Jambo nyote, Bunge power, Wabunge power, vijana hoe. Yes, asante. Kwanza wote sijajaliwa kukaa na nyinyi tangu last week because of some few reasons, but kwa vile nimefika leo, nawashukuru sana kwa ule upendo mnaendelea kunionyesha kwa wengine wenu, kwa vile sijakuwa hapa. Kwa mjadala wa leo, mimi sitaki kuguza hiyo mambo na serikali nini, sijui wanataka kufanya compensation. If there was genuine compensation, kuna watu wengi wamekufa hii Kenya, ambapo we were expecting that angeanza kutoka huko. Going back to the year 2007, there were so many people who died during the crash. Lakini up to now hakuna mtu hata mmoja amewahi kuwa compensated. Lakini saa hii kwa sababu tunataka kupepa ufala na ujinga, amebeba vijana kutoka mitaani hapa kwetu. Ni vijana wangapi hapa kwetu walipelekwa pale State House kukula michele yenye haijaiva, masoda, eti unapewa 2,000 tena mnanyongana huko kwa kijiji? Ni vijana wangapi walitolewa hapa Mukuru kwa Reuben wakaenda State House? Nobody. Kama walipelekwa ni marelative wa wale viongozi from grassroots hapa. So tuache kudanganyana. There is nothing like compensation. That is a scheme ya kuibia Wakenya, huyu Mkenya wa chini maskini. Bunge power. Wabunge hui. Wacha tuambie huyu jamaa ukweli. Kama kuna genuine compensation unataka kutuambia Mr. Rice, Mr. Kasongo, ungeanza ile kanisa ulichoma pale Kiambaa mpaka mama mjamzito, ungeanzia kucompensate yeye. Yes. Wale watu walinyongwa pale Naivasha, ungeweza kucompensate wale. Wale watu walinyang'anywa mashamba yao pale Kericho, wakauliwa, wanawake wakafanyiwa mambo ya unyama ya ujinga. You could have started from there. Bunge power. Wabunge hui. Pale ndio ungeanzia, ndio tujue ukweli hii ni compensation. Tuache kudanganywa hapa. Umepeleka vijana, umewapea mchele yenye haijaiva na shilingi 2,000. Hiyo ni compensation gani hiyo? Kwani wale vijana ndio walikuwa wamekufa wakaenda kukuwa compensated? So kuna wale vijana walikufa na wakafufuka wakapelekwa State House. Hiyo ni kudanganywa. Tusiangalie hiyo maneno. Those are all the schemes to distract our attention ya kuangalia vile mambo yanaendelea. Mimi kama kiongozi Ontita Mtetezi Mukuru kwa Reuben Ward 2007, Bunge power, Bunge power. Hii mambo by 2027 tunataka kuwaambia wale vibaraka mko uongozini saa hii, mmekula damu ya Wakenya maskini. By 2027 we will teach you a lesson. Bunge power, Bunge power.
Power kiongozi.
Tutawateach lesson. Hakuna mtu anaenda kubaki. Tutawafagia nyinyi wote tukitumia kifagio ya City Council. Bunge power.
Fagia, fagia kiongozi.
Yes. Mimi kama mbunge tena mheshimiwa Mtarajiwa, Mungu akipenda, Reuben Ward Mukuru.
Mtarajiwa.
Kuna swali. Swali.
Yes, thank you, Mr.
Endelea tu penye Juu ni mtu mmoja.
Speaker. Na mbunge mwenzangu.
Mmoja huwezi
Bunge power. Bunge power.
Wewe ni wa kutembea.
Niliwaambia hizi ni vitina na porojo na lazima nitamjibu vilivyo.
Sawa. Sawa.
Kiongozi
Amesema eti ni withdraw. I will never withdraw.
Kataa.
Nimekataa. I will give him the evidence. Kwa sababu ni kibaraka ya serikali, lazima tuseme.
Number one, kama hakuua watoto, kama hakuua wamama, mbona akachukuliwa ICC? Mbona akapelekwa huko? Kwa nini akapelekwa Hague?
Question, question.
Hiyo ni fitina.
Question, member.
Lazima tuseme, hamwezi kutupea michere yenye haijaiva, mweze kutuambia eti hakuua, alipelekwa Hague.
Honorable member. Aya, swali lingine.
Kiss.
Unajua ni kiongozi lazima uulize maswali.
Mr. Speaker, the Hague that he's saying, he doesn't. The Hague itself haikupata William Ruto na makosa.
Thank you wabunge wenzangu. Mimi ndugu yangu, wacha fitina. Kuna kitu unaweza tetea hata uwezi. Mwizi alishikwa na vitu ya wizi, muuaji akapatikana ameua watu. How do you stand here kutuambia eti ya kuua na alikuwa na kesi? Hiyo kesi kwani ilikuwa ni ya kuiba TV? Eh? Hiyo kesi alikuwa nayo ni ya kuiba TV ama ni ya kuiba ng'ombe? Tuache hiyo porojo. Hii porojo ndio imetusumbua sisi kama vijana, sisi kama Wakenya. Hii porojo ndio imetusumbua. Hii njaa ndogo ndogo ya kutotaka kusema ukweli. We must speak the truth as it is. Lazima tuseme. Mimi kama kiongozi siwezi ficha. You cannot run away from your shadow. You cannot. The truth is the truth and we must speak as it is. Yes. Lazima tukwambie. Mimi kama kiongozi lazima nisimame na haki na ukweli. Bunge power. Lazima tuambiane ukweli. Tusitetee njaa kwa sababu ya tumbo zetu. Tusitetee uovu na uozo kwa sababu ya mia tumepewa. Wacha tuseme ukweli kwamba kuna mambo mabaya. Ndio maana sisi kama vijana tumeumia kwa miaka mingi, tumekanyawa na wale wengine wa juu, wanakula katika migongo yetu.
One minute.
Thank you. Pia nikimalizia, lakini lazima tuseme ukweli hata kama ni vitina.
Kiongozi, sio fitina, ni swali. Unajua una mislead watu, ni swali, sio fitina. So hapo withdraw sio fitina. Haya, tuendelee.
Thank you. Asante. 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 Mimi niko na ujasiri kivyangu, tena mimi najiamini. I have the knowledge, I have the energy, and I have the wisdom to deliver to the people Mukuru Reuben Ward. Yes. Chuki, roho mbaya, kisirani na uchafu na uchawi haitashinda. Lazima tutaishinda, na mtu wa Mukuru kwa Reuben Ward lazima atapata haki yake by 2027. These are the political brokers wenye wamejificha huku, wenye wameuza maisha ya watu wa chini. Lazima tuwaambie ukweli peupe, bunge power. Lazima tuwaambie ukweli. Round hii, we are not going to subscribe to any political conmanship from the power. Hatutaenda. Lazima tuweke mambo bayana bayana. Yes. Sisi tuko hapa. Tuko hapa. We are not going to hide anything. Hii mambo mmezoea njaa ndogo ndogo, wacha tufanye kazi, tuache kutegemea mambo na viongozi watulishe.
Time.
Yes.
Yes.
Yes. Asante.
Yes, hiyo ni kiongozi.